Bwana, leo hii kamera za Timamu TV zimedondoka Ubungo Mawasiliano jijini Dar es Salaam. Hii ni stendi kubwa ambayo ina mishemishe nyingi sana za kiusafiri, na kilichotuleta hapa ni kimoja tu. Nataka tujue hivi kwamba kwani lazima kwenda wapiga debe kwenye vituo vya madaladala. Usisahau kwamba Pablo Mlatini ndio anakuongozea mpango mzima. Usisahau kutumia usafiri wa Uber. Nenda Play Store, download app ya Uber. Then moja kwa moja nenda kwenye menu, utaona sehemu moja imeandikwa payment. Nenda kwenye payment pale, ukiklik na kupeleka mpaka kwenye promo code. Promo code pale usisahau kwamba unapoandika neno Timamu, safari yako ya kwanza unasafiri bure kwa gharama ya shilingi 6,200. Uber ni usafiri rahisi na wa haraka. Kikubwa wewe utumie ufaidike na usafiri wa Uber. Kwani lazima kuwe na wapiga debe kwenye vituo vya mabasi?
Hamna umuhimu wa kuwa na wapiga debe kwenye vituo vya mabasi.
Kwa nini mzee unavyoona wewe?
Kwa sababu kwa mimi ninavyoona kuna conductor ambao ndo function yao kufanya kama wanapiga wapiga debe. Conductor anatakiwa afanye kazi ya kuita abiria na yeye mpiga debe anafanya kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo kitu kinachokuwa kinafanyika ni kazi ile ile moja. Sasa na kwa madereva wawili kwenye gari.
Si lazima.
Kwa nini?
Mimi kwangu naona hawana umuhimu kabisa, kwa sababu wanachangia pia wizi, hawana umuhimu. Kama darajani pale naona wengi waizi, hamna umuhimu.
Ya, mi kuhusu hilo hapo na appreciate na nalikubaliana kwa asilimia kama 80 hivi. Alafu pia kuhusu hilo nalikubali kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unajua upiga debe ni kazi. Kwa sababu huyu mpiga debe ambaye tunamzungumzia anapokaa stand, mfano anafanya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni, kuna wakati anaingiza hela ya kutosha ambayo inaweza kumfanya akala na familia yake vizuri.
Kwa mawazo yangu, kwa ninavyoona, ni lazima, kwa sababu kwa hapa mawasiliano hapa wamebandika vibango sijui Mbezi, Kimara, sio kila mtu anaelewa. Unaona eh? Kwa hiyo wale wapiga debe wanarahisisha kila gari linalokuja, yani inaelekeza. Mwingine tu anaweza akasema Makonda wanaendaga direct Mbezi Kibamba, hawasemi vile vituo vya katikati.
Mimi naona kuna ulazima.
Kwa nini mami?
Kwa sababu anatusaidia usumbufu wa usafiri. Kwa mfano mtu unaweza ukaujui gari linaenda sehemu gani, vile wanavyosema kwa mfano Mbagala, Mbagala unapata kujua linaenda sehemu gani.
Ndiyo, ni lazima, kwa sababu unakuta mtu mwingine labda hajui kusoma au hajui anapoenda, lakini akisikia kama kituo fulani na yeye kashaambiwa aende kituo fulani, anajua kama anatakiwa kupanda gari gani aende anapofika.
Kwa jambo jingine naweza kusema ulazima upo na ulazima haupo. Unaweza kukuta wapiga debe ni wengi kituoni kushinda abiria na wale madereva na makondakta. Kwa hiyo hapo ndo utaona ulazima wapiga debe hamna, kuangalia tena na usalama wa mali za abiria na vitu kama hivyo. Kwa hapo utaona ulazima hamna, lakini ulazima utakopo pale kwa yule mtu mgeni. Kwa hiyo kitu kama mpiga debe inaweza kawa na msaada.
Au wapiga debe umesema una faida, unawashauri nini, unawaambia nini kwenye hili ambalo wanalifanya kusaidia watu mbalimbali?
Mimi nachoshauri wawe smart, yani smart kwenye akili, mavazi, ili watu waweze kuwa trust.
Na ni cha msingi tu ni kuangalizia mazingira. Mfano serikali labda iangalizie mazingira kwa namna moja au nyingine. Sawa, lakini ni kazi kama mtu anavyoingia kazini.
Kama ingekuwa kuna sheria kwamba kituo hiki kisingekuwa napiga debe, ingepo simba, kwa sababu kama kituo kilivyojengwa kimejengwa vizuri, wameonyesha direction kabisa, hapa magari ya sehemu fulani, hapa magari ya sehemu fulani, kwa abiria akija mwenyewe atajua namna ya kutafuta. Kwa kama kituo wangekuwa wametoa, wasingekuwa wanapiga debe, wangebaki tu madereva na makondakta, gari zinaingia na kutoka. Kingekuwa ni kituo kizuri.
Sasa ukidownload app ya Uber na kutumia promo code ya Timamu utasafiri bure umbali wa hadi shilingi 6,200.